Na kuliimbia jina lako, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo cha nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi, kwa kuwa umenifurahisha Bwana. Kwa kazi yako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako. E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako! Mawazo yako ni mafumbo makubwa, mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Wasio haki wakichipua ni kama majani, na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele. Bali wewe Bwana u mtukufu hata milele. Maana hao adui zako, e Bwana, hao adui zako watapotea, na watendao waovu watatawanyika wote pia. Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho langu litawatazama walioniotea, sikio langu litasikia habari za waovu walionishambulia. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa wabichi, watangaze kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Tuombe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, nimekuja asubuhi ya leo nyumbani mwako, kwa maana Bwana, nimejua kwako kuna furaha, kwako kuna nguvu, kwako kuna ushindi, kwako kuna amani. Baba, umesema katika kitabu cha Zaburi ya 92 kwamba Mungu wangu, au wakutumainio wewe watapewa maisha marefu, ili Bwana wakatangaze kwamba wewe ni mwenye fadhili. Baba, kwa jina la Yesu, nimekuja katika anga hii, nimekuja kwenye madhabahu hii, ninatabiri juu ya uhai wangu kwamba nitakuwa na maisha marefu katika jina la Yesu. Sitakufa kabla wakati wangu, sitakufa kwa ajali, sitakufa kwa mikosi, sitakufa kwa wachawi katika jina la Yesu. Ninatabiri juu ya maisha yangu kwamba nitakuwa na heri juu ya dunia, kwamba nitakuwa na baraka, umasikini utakuwa mbali nami katika jina la Yesu. Baba, umesema kwamba wao wakuchao wewe watakosa, watapata kila kilicho chema. Baba, umesema kwamba wale wakuchao wewe ni kama mielezi ya Lebanoni, hata wakati wa uzee watakuwa na ubichi. Ninatabiri juu ya maisha yangu, shida za uzeeni zisinikute mimi kwa jina la Yesu. Ninatabiri juu ya maisha yangu kwamba hata wakati wa uzee nitaendelea kutoa utomvu. Baba, ninatamka baraka juu yangu binafsi, juu ya kizazi changu, kwamba mimi ni wa baraka, mimi si wa laana, mimi ni wa juu, mimi si wa chini, mimi ni wa mbele, mimi si wa nyuma, katika jina la Yesu. Nitamhubiri Yesu, nitamtangaza Yesu, nitamshuhudia Bwana, na maisha yangu yatakuwa na heri, yataendelea kuwa nuru njema kila siku itwayo leo, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naishi katika dunia, inawezekana kuna maadui wako wachawi ninaowajua na nisiowajua. Ninaomba leo, kwa sababu nimekuja kanisani, Baba, ninaomba yale waliyotarajia juu yangu yakawe juu yao kwa jina la Yesu. Yale walionitamkia mabaya yakawageukie wao kwa jina la Yesu. Bali ukanipe heri Bwana, napotembea katika nyumba yako nikikushangilia Bwana, mkono wako ukapigane vita kwa ajili yangu, uso wako ukang'alishe maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, bariki maisha yangu, bariki kizazi changu, nami nakuahidi, nimekuja nyumbani mwako, nitakuchezea, nitakuimbia, nitakusifu, nitakuabudu katika jina la Yesu.
Ndivyo itakavyokuwa. Amen.